Bado tupo katika mahafali haya, naendelea kukujuza yale ambayo yanajiri. Kama unavyoweza kuona hapa, tayari watu wameweza kukusanyika na familia, vijana hawa ambao wamemaliza kidato cha 4 siku hii hapa leo wapo pamoja na familia zao wakiweza kusherehekea. Inaelekea mwishoni mwishoni hivi, kwa sababu naona ndio muda ule muafaka sasa wa kula. Watu wanakula, watu wanafurahi pamoja na vijana wao, na mimi napata nafasi ya kuweza kuzungumza nao. Nimefika hapa kwa baba. Baba, habari yako?
Salama salama.
Unaitwa nani baba?
Naitwa Godson Michael Ngomuo,
Wewe ni nani kwenye familia hii?
ni mzazi wa binti yangu Beatrice Godson Ngomuo ambaye anamaliza kidato cha 4 leo. Ndio.
Unajisikiaje sasa kumuona binti yako akiwa amehitimisha sasa?
Nasikia furaha sana.
Ndio.
Ndio.
Una neno gani kwa binti yako baba?
Kwa kweli mimi namtakia awe na tabia hii hii alionyesha shuleni, awe na bidii katika maisha, na muomba Mungu amsaidie awe na mafanikio katika maisha, lakini hasa zaidi awe na furaha.
Nini ambacho kimekufurahisha kwa binti yako siku ya leo?
Nimefurahia mambo mengi, ameonekana kwamba amejitahidi katika masomo yake, pia amepewa zawadi kadhaa ikiwemo ya nidhamu, ambayo hiyo ndio imenitia moyo sana kwamba angalau amekuwa na nidhamu na imekuwa appreciated na watu wengine. Ndio.
Malezi yako bila shaka yamezaa matunda mpaka nje.
Na inshallah.
Unamwambiaje sasa binti yako na wengine ambao wamehitimu pamoja naye? Ujumbe wako kama baba?
Kwa kweli kama baba, kila mzazi anapenda mafanikio ya watoto. Tunapenda watoto wetu waendelee na tabia nzuri walioonyesha sofa, waendelee na bidii yao walioonyesha, na pia wasiache kujitahidi zaidi huko wanakoenda. Ndio. Na zaidi sana waweze kumheshimu, kumuogopa na kumtii Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ndio.
Baba, mimi niwatakie sherehe njema. Naweza kupata nafasi ya kuzungumza na binti labda mawili matatu?
Asante sana. Karibu.
Asante sana. Tunapata nafasi ya kuweza kupita mpaka ndani kabisa kuweza kuzungumza kabla keki haijakatwa. Tunazungumza na mhitimu wetu kwa siku hii hapa ya leo. Naam, habari ya kwako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Beatrice.
Beatrice, unajisikiaje leo kuweza kushiriki katika mahafali haya?
Najisikia vizuri sana, nimefurahi kwa siku ya leo, yani nashindwa hata kuelewa.
Unajisikiaje pia umeona familia nzima wamekuzunguka, wanafurahia mafanikio yako?
Ninafurahi sana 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 kwamba wanaweza kufika kunionyesha kwamba wanaweza kushiriki katika kuhitimu kwangu
Wote hawa kuna siku watakuja kutaka kujua matokeo yako ya kidato cha 4.
Ndio.
Wewe umejipangaje kuwafurahisha hawa na matokeo yako?
Nimejipanga vizuri sana, najua kwamba nitaweza kufikisha malengo yao, kwamba wanaponiangalia wanataka nipate kitu gani. Ndio.
Hongera pia kwa tuzo ambazo umezipata za heshima kabisa, nidhamu. Umejisikiaje pia kuzipokea hizo?
Asante. Ninajisikia vizuri.
Unapanga nini baada ya kumaliza kidato cha 4?
Nina mpango kuendelea 5 na 6. Maana baada ya kama miaka 10 ninajiona kama daktari. Kwa hiyo inabidi nipite, nisiruke level fulani, ibidi niendelee kama PCB, endelee.
Global Education Link ni marafiki wa kwenu, wa Tusiime.
Yeah.
Wewe umejipangaje hiyo kumwambia mzee mawili matatu kuhusiana na Global Education Link
Naweza nikamshawishi kweli, na kama wanavyoona nyie mko kwenye standards za juu, mnajulikana kwamba mnaweza mkawafikisha wanafunzi wenu sehemu fulani, basi naweza nikaongea naye nikafika na mimi labda nikatumia kampuni yenu na mimi nikaendelea katika elimu ya vyuo vya nje.
ya juu na ni nje ya nchi? Umewahi kuwaza chuo chochote nje ya nchi?
Nimewahi. Ndio, nimewahi. Nimewahi fikiria.
Nchi gani?
Kwa sehemu ambayo ninataka kuingia India, medicine, be good, yeah, be nice.
India. Medicine. Sawa, daktari ajaye, hiki ni kisu chako. Madaktari hutumia visu zaidi pia hasa theater na maeneo kama haya. Endelea kukata keki, tukate keki bwana, na wazazi pamoja na marafiki ambao tuko hapa.
Nikutakia wakati mwema, nikutakie pia masomo mema. Naam, hakika imefana sana sana sana, watu wakiwa wanafurahia, wazazi wakiwa wanashangilia pamoja na binti yao hapa, lakini vile vile pia na mahali pengine kama hivi. Hii ni sehemu mojawapo tu ya furaha ya mahafali haya. Endelea kutazama Jeo TV. Mimi ni Daniel Mgoma.